يا أمة الإسلام مجدك يكلم، وإذا استكنت ولن يكون سنعدم. لا يستليمك إن ربك حافظ، فالحفظ للقرآن ليس لأنتم. يا أمة الإسلام مجدك يكلم، وإذا استكنت ولن يكون سنعدم. لا يستليمك إن ربك حافظ، فالحفظ للقرآن ليس لأنتم. يا أمة الإسلام مجدك يكلم، وإذا استكنت ولن يكون سنعدم. لا يستليمك إن ربك حافظ، فالحفظ للقرآن ليس لأنتم. الله حافظه علينا حجة، لو تهزمون فإنه لا يهزم. وشهادة التاريخ فيما مضى ستظل أبلغ حجة تتكلم. والله حافظه علينا حجة، لو تهزمون فإنه لا يهزم. وشهادة التاريخ فيما مضى ستظل أبلغ حجة تتكلم. منا الذي صنع التتار ولم يزل فينا صلاح الدين يا قوم افهموا. منا الذي صنع التتار ولم يزل فينا صلاح الدين يا قوم افهموا. يا أمة الإسلام، يا أمة.
أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ta'si al-ilaha wa tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi al-qiyas ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Vipi unamuasi Mola wako na huku unadai unampenda sana wewe Mola wako? Hakika ninaapa kabisa madai yako ya kumpenda Mola wako katika hali ya kumuasi, hakika Madai haya yako mbali kabisa na kipimo cha akili. Laiti mapenzi yako yangelikuwa ya dhati na ya kweli kabisa mbele ya Mola wako, basi ungelimtii. Kwani siku zote mtu mwenye kupenda kwa yule ampendaye lazima atamheshimu, atamsikiliza, atampenda, atamnyenyekea, atamtii. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma عنوانها يقول فضل شهر الله المحرم. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia utukufu wa mwezi wa Muharram. Naam, inna shahra Allahi al-Muharram shahrun adhimun mubarak. Huna budi ya kukumbuka ndugu yangu Muislamu ya kuwa mwezi huu wa Muharram ni mwezi ulio mtukufu kabisa na ni mwezi wenye baraka tele kabisa. Wa huwa awwalu shuhuri sanati alhijriya. Kumbuka wazi kabisa mwezi huu wa Muharram ndio mwanzo kabisa wa mwaka mpya wa Kiislamu, ndio mwezi wa kwanza kabisa katika mwaka mpya wa Kiislamu. Ama upande wa miladia, kama ilivyo Januari ndiyo mwezi wa kwanza, basi Muharram ndiyo mwezi wa kwanza kwa upande wa miezi ya Kiislamu. Wa ahadu ashuhuri alhurum, na si mwezi wa kwanza tu. Kumbuka wazi kabisa mwezi huu wa Muharram ni katika miezi minne mitukufu kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 9 At-Tauba aya nambari 36, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi ili kutimiza mwaka, ili kufikisha mwaka, ili mwaka kupinduka, ili mwaka upate kumalizika, basi idadi ya miezi lazima yawe ni miezi 12. 36 aya nambari katika sura ya 9 At-Tauba, fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Haya kwamba mwaka una miezi 12 yameandikwa katika kitabu cha Allah tokea zama za kale, tokea Allah ameumba mbingu na ardhi. Alafu akaja akafafanua akasema, minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Miongoni mwa miezi hizi 12, miongoni mwa miezi hizi 12 kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, huu ndio mfumo sahihi kabisa wa maisha. Hii ndio dini iliyosimama kisawasawa, dini isiyoacha kitu hata kimoja, dini iliyotaja hadi mwaka unaisha vipi na unaanza vipi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msithubutu enyi umma wa Muhammad kudhulumu nafsi zenu, mkafanya machafu mbalimbali, mkafanya madhambi mbalimbali, mkafanya maovu mbalimbali. Msithubutu hata kidogo kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hizi minne mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, sura ya 9 At-Tauba aya 36 imeeleza tu kuna miezi minne Tukufu, lakini hakuna pahala popote pale ndani ya Qur'ani tukufu, juzuu 30 sura 114 aya takriban 3000 na mia ngapi, hakuna pahala palipoandikwa miezi hizi minne ni zipi. Lazima usarende, lazima urudi katika as-sunna an-nabawiyya al-mutahhara, katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapo ndipo tunapenda kutoa wito kwa firqa al-firqa adh-dhalla, kikundi na dhehebu potofu kabisa linalojinasibisha katika Uislamu, wale wanaojiita rakaa mbili, wale wanaojiita alquraniyun, kwamba wao ni watu wa Qurani tu, hawakubaliani na hadithi za Mtume hata kidogo, hawataki kabisa sunna za Mtume. Wanasema fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, watakuja kuamini hadithi gani tena baada ya Qurani hii tukufu? Kikundi ambacho nakumbuka miaka 11 iliyopita Ikwiriri Rufiji tuliwaendea kufanya nao munakasha juu ya madai yao potovu kabisa wanayoyadai, lakini wakatengeneza mazingira na wakasema hatuwezi kukaa kwa sababu mkubwa katibu wa kata wa eneo lile wa zama hizo alikuwa ni mwenzao, ikabidi alete tamko la kiserikali, mkusanyiko wowote hivi sasa hauruhusiwi kwa sababu ni kipindi cha kipindupindu. Wiki tatu zilizopita nimeletewa taarifa na kijana wa Kiislamu muumini katika msikiti huu Masjidul Ihsan katika eneo hili la Vetenari, ya kwamba hivi sasa wametia timu Tanga maeneo ya Moa kwenda kupotosha umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Makundi kama haya yanazalika na kuzalishwa mara kwa mara, lakini hatuoni mtu anayenyanyua ulimi wake akakemea makundi kama haya potovu. Na ukiona mtu atasimama atatahadharisha watu na kikundi na watu, basi atawatahadharisha watu na kile kikundi ambacho kimeshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapotovu wanaachwa, waongofu ndio wanaonekana wamepotea, na hii ni miongoni mwa alama za kiyama. Ndugu zangu Waislamu, miezi minne mitukufu ameyataja profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiongozi wa viongozi, mwalimu wa walimu, shekhe wa mashekhe, raisi wa dunia hii, Mtume Muhammad ameyataja katika hadithi laqad jaa fi sahih al-Bukhari biraqam 2958. Katazame katika Sahih al-Bukhari hadithi nambari 2958 min hadithi Abi Bakra radhiyallahu anhu wa ardah. Ni hadithi aliyoipokea Abu Bakra, radhi za Allah zimwendee yeye pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ujumla na ahli zake. Anakuja anafafanua mfasiri mkuu wa Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameambiwa ndani ya Qur'ani tukufu, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwafafanulia watu kile kilichoteremshwa kwao. Ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ah. Na amesema katika hadithi iliyo sahihi kabisa, kumbukeni, zindukeni, fahamuni wazi kabisa ya kwamba mimi nimeteremshiwa na Qur'ani na Sunna. Vyote hivi vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza hadithi inasemaje? As-sanatu 12 shahra, mwaka ili uweze kutimia kisawasawa, ili uweze kuisha, lazima itimie miezi 12. Minha, Miongoni mwa miezi hizi 12, arbaatun hurum, kuna miezi minne mitukufu kama aya iliyotangulia ilivyosema. Sasa Mtume Muhammad akaendelea akafafanua akasema, thalathatun mutawaliyat, katika miezi minne mitukufu miezi mitatu imefuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja wal Muharram. Hii mitatu imefuatana. Wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na Rajab iko peke yake, iko katikati ya Sha'bani na Jumada al-Athani. Miezi 12 ya Kiislamu. Aibu iliyoje leo kwa kijana wa Kiislamu, hata miezi ya Kiislamu hakuhifadhi kwa majina, hajui kama ilivyokuja katika sunna. Na ukimsikia mtu kajitahidi atakwambia mifungo tu, mfungo tatu, mfungo mosi, mfungo 20, mfungo mfungo, mfungo mfungo, tutafungwa fungwa. Kuweni kabisa wazi katika hilo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kazielezea kwa mujibu wa hadithi zake. Lakini leo ukimpeleka mtu katika kizungu atakwambia Januari, Februari, Machi, Aprili, kipindi cha kudanganyana, sikukuu ya wajinga, Juni, Julai, Disemba, zote atakutajia bila ya aibu hata kidogo. Mwambie nitajie mwezi wa 12 wa Kiislamu, mwambie nitajie mwezi wa kwanza kabisa wa Kiislamu ni upi. Anachemsha, na huyo pengine anasumbua watu misikitini, anajifanya yeye ni shekhe, anajifanya yeye ameongoka, anajifanya yeye manhaji yake imeongoka. Lakini ukimuuliza miezi 12 kwa mujibu wa Uislamu hawezi kukwambia. Muharram ni mwezi wa kwanza, Safar ni mwezi wa pili, Rabiul Awwal ni mwezi wa tatu, Rabiul Thani ni mwezi wa nne, Jumadul Awwal ni mwezi wa tano. Unaweza ukaita Jumadul Awwal au Jumadu al-Ula, yote yafaa. Jumadu Thani ni mwezi wa sita, Rajab ni mwezi wa saba, Shaaban ni mwezi wa nane, Ramadhan ni mwezi wa tisa. Miaka yote Ramadhani ni mwezi wa tisa, kwa sababu Ramadhani katika mtiririko wa miezi 12 ya Kiislamu ni mwezi wa tisa. Kama ilivyo Septemba huwa haibadiliki, na Ramadhani vile vile ni Septemba ya upande wa kizungu. Na Shawwal ni mwezi wa 10, Dhulqa'da mwezi wa 11, Dhulhijja mwezi wa kwenda hija ni mwezi wa 12. Ukishapinduka tunaingia mwezi wa Muharram. Katika miezi minne mitukufu, wa 11 Dhulqa'da ni mwezi mtukufu, wa 12 Dhulhijja ni mwezi mtukufu, wa kwanza Muharram ni mwezi mtukufu, na Rajab imejitenga, iko baina ya Jumada na Shaaban. Suali linaweza likaja, katika miezi minne mitukufu hizi, mbona Ramadhani hatukusikia? Utukufu wa Ramadhani uko wazi kwa mujibu wa kitabu na Sunna, na Ramadhani ni mwezi mtukufu kuliko hata miezi hizi minne. Hakuna haja kuizungumzia kwamba ni katika hizi miezi mitukufu. Kama ilivyo katika hadithi imekuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewabashiria pepo masahaba 10. Hii haina maana katika masahaba watakaoingia peponi ni 10 tu, bali huenda asilimia 99.9 katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao wamekufa na aqida hiyo as-sahihatu salima, hakika ni katika watu wa pepo. Rakaa mbili. Alquraniyun, kikundi kilichopotea, kikundi kinachopoteza, kikundi kinachokimbia minakasha, kikundi kinachotafuta kwenda vijijini kupotosha. Tuambieni miezi minne mitukufu ni ipi hizo? Kama ni Qur'ani peke yake itakuwa ni yenye kutosha. Qur'ani inakataza kula kitu chochote kitakachokufa bila ya kuchinja kwa jina la Mungu. Samaki kila siku tunawavua na wamekufa, mnakula nini nyinyi?
Wapi mmepata uhalali wa kula hao samaki? Mtajikuta mnachemka. Hizo hizo rakaa mbili mnazosali, ukisema rakaa ya kwanza unasoma Suratul Fatiha, tupe aya iliyosema Suratul Fatiha usome katika sala yako. Ukirukuu subhana rabbiyal azim wa bihamdi, utuambie aya gani iliyokuambia useme hivyo. Na kama husemi subhana rabbiyal azim, una nyiradi zingine, tuambie umepata katika aya gani na sura gani ndani ya Qur'ani. Wanayoyadai kama watakuwa wana akili sawa sawa na wanajua wanachokisema, hakika ni makafiri, wako nje ya Uislamu. Wako Moa hapa Tanga, wameingia na wanataka kupotosha watu. Ndugu zangu Waislamu, laqad jaa fi sahihi Muslim, imekuja hadithi katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 1163 min hadithi Abi Hurairata, ni hadithi aliyoipokea as-sahabiyu al-jalil Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi at-Tamimi al-Yamani. Amepokea hadithi hii ifuatayo, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram, funga iliyo bora kabisa baada ya funga tukufu ya Ramadhani, basi inayofuatia kwa utukufu katika miezi ni kufunga katika mwezi huu wa Muharram. Limadha summiya hadha ash-shahru bilmuharram, kwa nini mwezi huu umeitwa mwezi wa Muharram? Summiya bilmuharrami likaunihi shahran muharrama wa ta'kidan litahrimihi, kwa sababu ya utukufu wake, kama ambavyo msikiti wa Makka umeitwa Al-Haram, Baitullahi Al-Haram. Haram ya hapa sio haramu tunayoijua sisi bimaana ya kitu kilichokatazwa. Haramu wakati mwingine ina maana kile kitu ni tukufu sana. Baitullahi Al-Haram, nyumba tukufu takatifu kabisa katika ulimwengu huu, nyumba ya Allah iliyopo huko Makka kule katika Al-Kaaba. Na huu mwezi yatosha wewe kufahamu kwamba ni mwezi mtukufu. Kwanza Mtume anasema ni katika miezi minne mitukufu. Pili, kuitwa shahru Allahi al-Muharram, hii inaonyesha wazi kabisa kwamba huu mwezi ni mwezi ulio mtukufu kabisa. Wa fi hadha ash-shahri al-karimi sawmun ma'rufun ala wa huwa sawmu Ashura. Katika mwezi huu mtukufu, ndugu zangu Waislamu, kuna saumu, kuna funga maalum, funga ambayo ni maarufu, funga ambayo wameanza kuifunga hata wasiokuwa Waislamu. Akaja akaipokea kwa mikono miwili mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye akawa mwenye kufunga funga hiyo na akaifanya kuwa ni sunna kwa umma wake kufunga. Laqad jaa fi sahihain, imekuja hadithi katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Katazame katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2004, katazame katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1130, hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ardahuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قدم المدينة فوجد اليهود صياما يوم عاشوراء. Abdullah ibn Abbas anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Madina akawakuta Mayahudi wamefunga siku ya Ashura. Ashura ni siku ya 10 katika mwezi huu wa Muharram. Kama sijakosea, Muharram leo ni 6, kesho Jumamosi ni 7, Jumapili ni 8, Jumatatu ni 9, Jumanne ni 10. Kama nitakuwa niko sambamba na mwandamo sahihi kabisa wa mwezi, ni siku ya 10 kwa mujibu wa mwandamo katika mwezi huu wa Muharram, mwezi wa kwanza kabisa katika mwaka mpya wa Kiislamu.
Mtume aliwakuta Mayahudi wanafunga, akauliza, faqala lahum, akawaambia, ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, hii ni siku gani ambayo nyinyi mnafunga? Kwa nini leo nyinyi mmefunga? Wakajibu wakasema, hadha yawmun adhim najja Allahu fihi Musa wa qaumah wa aghraqa fir'auna wa qaumah fasamahu Musa shukra. Wakajibu wakasema, hii ni siku tukufu kabisa, ni siku ambayo Allah amewaokoa Musa na kaumu yake. Musa na watu wake, siku ya Ashura ndio siku waliookoka, ndio siku bahari ilipopasuliwa ikawa vipande viwili, Musa na watu wake wakapita salama salmin, na ndio siku ambayo Firauni na kaumu yake waligharikishwa na kuangamizwa. Akawa Musa mwenye kuufunga siku hiyo kwa sababu tu ya kumshukuru Allah kwa kumwokoa siku hiyo na kwa kumwangamiza adui wake mkubwa Firaun. Fanahnu nasumu, na sisi vile vile tumeona hatuna budi ya kuifunga. Mayahudi wanamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kwa kinywa kipana, nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, kama hivi ndivyo ilivyo, basi mimi Muhammad na umma wangu tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi, kwani Musa ni wa kwetu, kwani Musa ni ndugu yetu, kwani Musa ni Muislamu mwenzetu, kwani Musa ni muumini mwenzetu, kwani Musa ni mtu wa tauhidi mwenzetu. Ikiwa nyinyi wapotovu Mayahudi mnamwiga Musa katika sunna hii ya kufunga siku ya Ashura, basi mimi na Muhammad tuna haki zaidi ya kumwiga Musa na kumfuata Musa. Akawa Mtume fasamahu, akafunga Mtume siku hiyo, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha umma wake waufunge siku hiyo. Tokea hapo siku hii ikawa ni funga ambayo ni ya kihistoria na ni funga ambayo ni sunna yenye fadhila kubwa kabisa. Sikiliza, kufunga tu siku ya Ashura fadhila yake anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama jaa fi sahihi Muslim biraqam 1162. Katazame katika sahihu Muslim hadithi nambari 1162 min hadithi Abi Qatada, ni hadithi ya Abi Qatada, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suila an siyami yawmi Ashura faqala ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablah. Mtume aliulizwa fadhila ya kufunga siku ya Ashura kama alivyoulizwa fadhila ya kufunga siku ya Arafa, akasema yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya. Funga ya Arafa humpelekea muumini na mfungaji yule kufutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Ama alipoulizwa kuhusu Ashura akasema huu Ashura, kufunga siku ya Ashura anategemea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Mola wake, fadhila yake inampelekea mfungaji yule insha Allah kufutiwa mwaka dhambi ya mwaka uliopita. Arafa ni mwaka uliopita na mwaka ujao, ama Ashura ni mwaka uliopita tu. Nasi tunaongoza kwa madhambi, hatuna budi ya kutafuta fursa kama hizo, walfursatu la tatakarrar. Na mara nyingi ukipata fursa mara moja, chansi huwa hazirudi tena kama ilivyokuja mara ya kwanza. Tusipoteze siku hii tukufu, ndugu zangu Waislam, ikiwa Allah kwa rehma zake na ukarimu wake ataendelea kutuazima uhai na uzima biidhnillahi jalla fi ula. Waqad azama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala an yasuma qablahu yawman mukhalafatan li ahli alkitab au mukhalafatun li ahli alkitab. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliazimia kwamba ifikapo mwakani, Insha Allah Ashura ya mwakani sitofunga siku ya 10 peke yake, siku ya Ashura, bali nitafunga Tasua wa Ashura, siku ya 9 na ya 10 au 10 na 11, ili mradi tu kwamba twende kinyume na Mayahudi. Hadithi ngapi ndugu zangu Waislamu zinatuhusia mimi na wewe kutoka kwa mtume wetu Muhammad? Wasia unatolewa kwetu sisi, unatoka kwa mtume Muhammad, anatuambia tujitahidi kweli kweli kuwa khalif, kwenda kinyume na Mayahudi na Manasara. Lakini leo sisi tumechukua tamaduni zao, tumechukua mavazi yao, tumechukua mpaka lafzi zao za kuzungumza. Kila kitu chetu kimekuwa cha Kiyahudi hudi na cha Kinasara sara. Angalia mtume anasemaje miongoni mwa sehemu anazotuhusia, angalieni, jiepusheni kufuata Mayahudi na Manasara. I'fu al-liha wa qassiru shawarib, acheni ndevu zenu na punguzeni mustachi zenu, nendeni kinyume na Mayahudi na Manasara. Lakini leo mtu utamkuta anaipiga ndevu zote wembe na bila ya aibu anakwambia lihya bila fulus i'tiha almus. Ndevu bana bila ya pesa ipe kiwembe tu, ndio mseme wao. Ukimtazama huku chini ya pua, Allahu Akbar, waweza kusema nyenyere zaidi ya milioni 5 wamekaa, mustachi mkubwa mpaka unaingia mdomoni. Mtume anasema msifanye hivyo, nendeni kinyume nao. Sie tunaacha cha mtume tunafata cha kwao. Hatuwezi kufanikiwa ndugu zangu mpaka tufate nasaha na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walafdalu an yasuma almuslimu yawman qablahu au yawman ba'dah, na inapendeza mtu akafunga siku ya Ashura siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Ndugu zangu Waislam, ameipokea al-Imamu Muslim hadithi katika sahihi yake, hadithi nambari 1916, hadithi Abdullah ibn Abbas hina sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yawma Ashura wa amara bisiyamihi, qalu ya Rasul Allah إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى، فقال صلى الله عليه وسلم فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع. قال فلم يأتي العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdullah ibn Abbas alimshtua mtume. Mtume inaonekana kama alighafilika, alifunga siku moja tu ya Ashura, akamwambia ya Rasulullah, hii ni siku ambayo Mayahudi na Manasara wanaitukuza, na sisi tumefunga siku hiyo hiyo sambamba na wao, tumefunga siku moja. Mtume akatia nia akasema, Allah akinijalia uhai mwakani nitafunga ya 9 na ya 10, ili mradi tu nitofautiane nao hawa mabwana. Lakini mwaka huo ulipokuja tayari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishakwenda ila rafiqi al-a'la, kwa Mola wake, kwa muumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana alishafariki. Ndugu zangu Waislam, laqad thabata anna Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah annahu qala fi al-Fatawa al-Kubra, katazame katika al-Fatawa al-Kubra ya Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni Shaykh al-Islam. Qalu ata'rifuna al-fata? Qulna na'am, wa hal yakhfa al-qamar? Ibn Taymiyyah nani asiyemjua? Katika mjaladi wa 5 Al-Fatawa Al-Kubra amesema haya yafuatayo. Pia Ibn Hajar Al-Haythami katika Tuhfatul Al-Muhtaj mjaladi wa 3, wote wanasema ya kuwa la yukrahu ifraduhu bisawmi, si karaha na si haramu mtu akiamua kufunga siku ile tu ya Ashura peke yake ya 10, lakini yapendeza aende kinyume nao. Kama mtume hakufunga yeye zaidi ya siku hiyo moja ya 10, lakini alishaweka nia kwamba atakwenda kinyume nao. Na wewe madama uko hai, weka nia aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwenda kinyume kabisa na hawa Mayahudi na Manasara. Ndugu zangu Waislamu, kuna nukta ambayo sina budi ya kuiweka wazi kupitia katika mimbari hii adhimu kabisa. Nukta yenyewe ni suali aliloulizwa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah kama ilivyokuja katika Al-Fatawa Al-Kubra. Katika mwezi huu wa Ashura, kila mtu Ana itikadi zake. Kuna baadhi ya watu wana itikadi zao katika mwezi huu wa Ashura, wanasema ndio mwezi ambao, mwezi wa kupaka hina, mwezi wa kupaka sana wanja, mwezi sijui wa kufanyaje. Hakuna dalili sarihi sahihi iliyokuja katika Uislamu inayosema katika mwezi huu wa Ashura kuna ibada maalum, kuna dua katika mwezi huu wa Muharram kuna ibada maalum, kuna tukio maalum, kuna mkesho maalum, kuna dua maalum. Hili halikuja zaidi tu ya kufunga ile siku ya Ashura. Ama wako katika ulama waliosema anaitaka kufunga kwa wingi katika mwezi huu wa Muharram si vibaya kwake, kwa sababu ni mwezi mtukufu, na katika miezi mitukufu tumeambiwa tufanye kheri mbalimbali na tusidhulumu nafsi zetu. Ama kuqaidi jambo kwamba hii ni siku fulani inakuwa hivi, ni jambo ambalo halipo, kama tunavyoona baadhi ya kundi lililopotea. Ikifika siku hii wanavaa mavazi maalum, mavazi meusi, wanatoka mabarabarani na kuandamana, na hawajui wanakwenda wapi, wanatembea tu, wanajipiga tu, wanajidhuru wenyewe, wanajipiga na kujitoa madamu. Na Qur'ani inasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Na Qur'ani tena ikasema wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima, wala msithubutu kuua nafsi zenu, hakika ya Allah mwenyewe ni rahimu kweli kweli kwenu nyinyi, hamna budi nyinyi kujihurumia. Na Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, la darara wala dhirara, usijidhuru mwenyewe na usimdhuru mwenzako. Hili ni itikadi isiyo sahihi hata kidogo. Haya hayapo katika Uislamu, katika kitabu wala katika sunna, labda yawepo katika vitabu vingine ambavyo havitambuliki katika kitabu na sunna. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo anatuambia Sheikhu al-Islami Ibn Taymiyyah. Ni mwaka mpya mpya wa Kiislamu, ni mwaka wa Hijri, ni kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehama kutoka Makka kwenda Madina. Katika suratu Al-Anfal, bunge la Kiquraish wamekaa bungeni jijini Makka, bunge ambalo maarufu kwa jina Darun Nadwa. Zaidi ya mabwana na machifu na wabunge na mawaziri kadhaa wa Kiquraishi wakiongozwa kabisa na spika wa bunge hilo Mheshimiwa Iblis al-La'in. Alikwenda katika sura ya Suraka, katika sura ya mwanadamu, katika sura ya kafiri mmoja katika watu wa Makka. Wamekaa wanasema, Muhammad imekuwa too much, tumfanyeje Muhammad? Wakasema yale yote walioyasema. Kila wanapoleta rai, Iblis anasema hii sio rai nzuri. Wakasema tumfunge jela maisha. Wakasema umma wake wanavyompenda na masahaba zake, wakisikia yuko Segerea watakwenda kuvamia ile gereza na kubomoa na kumtoa. Hii sio rai nzuri, leteni rai nyingine. Wakasema tumwite mchawi muongo. Wanasema hapana, Muhammad toka amezaliwa na sifa njema, mtaonekana nyinyi mmechemka, tufanyeje? Mwisho wakakubaliana kila kabila imtoe kijana mmoja mwenye nguvu, shabab kabisa, baro baro, apewe upanga twe aende akauawe Muhammad. Muhammad atakuwa ameuawa na makabila yote. Kabila ya Muhammad na ukoo wa Muhammad hawatakuwa na uwezo wa kupambana na makabila yote haya 40. Akasema ni'ma ra'yu hadha, hii ndio rai iliyo nzuri kabisa. Iblis akaipitisha rai hiyo. Makuraish wakaandaa vijana 40 kwenda kuizingira nyumba ya Mtume Muhammad. Lakini ikulu ya mbingu ya saba ikapata taarifa. Tochi iliyopo ikulu ya mbingu ya saba ilikuwa ikirekodi. Jibril alayhi salam alikuwa akifuatilia munakasha wao, mjadala wao, mswada waliopeleka bungeni. Akausikiliza kweli kweli.
Kitu gani ambacho Allah kitampita? Katika suratu Taha Allah anasema fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah haghafiliki na hasahau, na kila kitu anaandika. Angalia FBI wa Allah katika Qur'ani kawaitaje, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ni waandishi wakarimu watukufu kabisa, wanajua kila mnachokiandika. Wa ala janahi sur'a, haraka kabisa, express, habari zikafika kwa Mtume Muhammad katika suratu Al-Anfal. Allah anamwambia, sikiliza anavyomwambia: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Kumbuka we Muhammad, walipokaa makafiri wakafanya vitimbi na mjadala, wako waliosema ufungwe, wako waliosema utolewe ufukuzwe katika mji wako, unyang'anywe uraia, wako waliosema uwawe. Wanafanya vitimbi na Allah ni mwenye kupindua hila zao na vitimbi vyao. Angalia Allah anavyotisha. Jibril hakumwambia Mtume Muhammad hama mapema kabla askari hawajazingira nyumba yako. Kaambiwa lala, tulia Muhammad, time ya kuondoka nitakupa mimi. Hao watakuja na watazingira nyumba na utachomoka kimataifa na hawatokuona. Wakaizingira ile nyumba. Mtume alishamwandaa Ali ibn Abi Talib aje alale kwa niaba yake, lakini kabla ya mtume kufanya chochote, jamaa washaizingira nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anataka kutoka, vijana 40 wamezingira nyumba. Kipi kilichotokea? Aliletewa ungo, alihama, alitoka kiuchawi uchawi? La, Muhammad ibn Abdullah si mchawi, ana hajui uchawi katika maisha yake. Ilikuwaje kwaje? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah na kumwomba Allah jalla fi ulah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa achukue mchanga moja katika jeshi za Allah, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna anayejua idadi na usiri wa jeshi la Mola wako isipokuwa yeye peke yake. Hakuambiwa Mtume Jibril wapige vibao wote wanyonge au fanya kadha, kaambiwa chukua mchanga wamwagie. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wakapewa upofu kwa muda maalum, wakamwagiwa mchanga kana kwamba mtu aliyekula unga, wote wamelala na vichwa vimeinama, na Mtume Muhammad ametoka taratibu tena bila ya presha ya aina yoyote. Wanakuja kuzinduka, wanachungulia, wanasema bado yupo, kuja kutoa shuka katika tandiko la Mtume Muhammad amelala Ali ibn Abi Talib, na Mtume siku nyingi kashawachomoka. Tupate mazingatio na ibra na mafundisho katika tukio hii adhimu kabisa ya hijra, na tutumie vizuri mwezi huu mtukufu wa Muharram, bila kusahau funga yake tukufu kabisa ya Ashura. Ndugu zangu Waislamu, nitumie dakika 2 hadi 3 kuhitimisha khutba yangu. Laqad ghibna ankum wa ghibna an hadha almasjid almubarak wa an hadha alminbari almubarak, minbari Vetenari. Ndugu zangu Waislamu, takriban wiki 2 hadi 3 tulipotea katika mimbari hii tukufu ya Vetenari. Hatukuwa na mapumziko ya aina yote, bali tulikuwa tuna khutba za Ijumaa mbalimbali, mara Yombo Dovya, mara kwa Lulenge, mara Bagamoyo. Na wiki iliyopita alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia Tukawa tuna msafara tokea tarehe 20 mwezi huu uliopita wa Novemba mwaka huu 2011, siku 8 tuliitwa na kualikwa kidawa, mimi na grupu langu kwenda katika nchi ya Imarat, katika jiji la Dubai, jiji la kidunia. Huko mengi tumeona na mengi tumejifunza. Anayetaka kujua thamani ya pepo ya Allah aende Dubai, ataona mambo ambayo maisha yake hajawahi kuona: mazingira mazuri, majumba ya kifahari, namna nchi ilivyojengeka. Kwa kuwa ni nchi ya Waislamu wenzetu, tunawatakia kila la kheri, Allah awahifadhi na awape uchamungu na waweze kusimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mambo ambayo nimejifunza, nikaja nikagundua kwamba Tanzania yetu hii ina neema kubwa sana. Hatuna budi kila tunaposali kuiombea nchi yetu. Allah aijalie kuwa ni nchi ya baraka, Allah aijalie kuwa ni nchi ya kheri, Allah aijalie kuwa ni nchi yenye maendeleo, yenye utulivu. Hivi leo inaitwa ni kisiwa cha amani Afrika nzima, bali iwe kisiwa cha kwanza duniani kwa amani na kwa kila la kheri. Siku 5 nzima tumekaa bila ya kutoa muhadhara wa aina yoyote. Lazima upite interview katika Wizaratul Awqaf, lazima ukubaliwe na serikali kutoa muhadhara, na lazima upewe kibali maalum cha kuzungumza, si holela holela tu. Hapa Tanzania neema ni kubwa sana. Serikali yetu Mwenyezi Mungu aijalie kila la kheri na awape ucha Mungu na uadilifu waweze kuongoza katika kila la kheri. Kwa nini nasema hivi? Imetangaza wazi, haihusiani na masuala ya dini. Una uwezo wa kutoa muhadhara wowote, kwenda msikiti wowote, bali waweza kwenda msikiti wowote leo kuswali sala ya dhuhuri hata bila ya kumwarifu imam. Baada ya sala tu kamnong'oneza na kalima kidogo, nataka kuambia Waislamu, na akakuruhusu na ukazungumza. Lakini kule mambo hayako hivyo mpaka itoke tasrih. Alhamdulillah, ndani ya siku 5 katika interview wakatukubali kweli kweli, na wakasema hii mimbari ya veterinari inatakiwa biidhnillahi taala Ramadhani wiki 2 nzima tena irudi kwenda kutoa mihadharat. Wallahi hatukwenda kufanya biashara ya kununua odi na manukato wala kanzu wala vitambaa wala chochote kile, TV, freezer. Tumekwenda kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Na nimeipongeza ile serikali na kuitakia kila la kheri. Kibali changu original wamenipa na nimerudi nacho, kibali nambari 840 wa mwaka 2011 katika Wizaratul Al-Awqaf. Sasa katika mambo ambayo nimejifunza mengi, na kupeni moja nimalize khutba yangu. Watu wa kule ni watu wa sunna. Miongoni mwa maswali tutakayoulizwa kama unataka umealikwa, maana sisi tumealikwa na watu ambao ni raia wa kule, hawataki madhehebu ya ajabu ajabu. Kama dhehebu lako sio Ahlus Sunna wal Jamaa, nafasi ya kuongea hutopewa. Hili limenifurahisha sana. Japo ukienda waweza kukuta mbona nchi imekaa kidunia sana na kadha na kadha. Huwa sipendi kutaja aibu za watu na kasoro za watu, lakini tunapenda kuombea Allah awape imani na Uislamu usimamishwe kama wa Makka na Madina. Hili la kwanza. La pili, tulikuwa tuna kikao zaidi ya watu 30 wa Afrika, Mtanzania mmoja tu, waliobaki wote wa Kenya wanafanya kazi katika kampuni ya mfalme au Sheikh Muhammad Rashid wa Dubai. Sasa wanafanya kazi kwenye kampuni yake na akawapa nyumba zake wanakaa. Wakatualika tuwape mihadhara. Kila siku ya Mungu najaribu kuoanisha baina ya vijana wa Kiislamu wa Kitanzania na vijana wa Kiislamu wa Kikenya. Lakini juzi nikapata jibu sahihi kwamba Wakenya wametupiga bao kiimani kwa kupenda dini na kwa kupanda mihadhara zaidi. Mombasa mara kwa mara nilikuwa ni mwenye kwenda kimihadhara, lakini vijana walikuwa wanajaa misikitini kuliko hata wazee. Asilimia kubwa, kumbuka ya kwamba wanakula miraa, mirungi, lakini mirungi haiwazuii kusali. Vijana wetu wa zama hizi wanatafuna mirungi kama mbuzi na kusali hawataki.
Maswali chungu mzima waliouliza namna walivyokuwa na imani, nikasema alhamdulillah, panaonekana hapa pana maendeleo ya kidini hasa kwa vijana wale. Zaidi na zaidi, Omar Bakari Almas cameraman wetu tulikuwa naye, atakupeni habari zaidi baada ya sala biidhnillahi taala. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas, aikubali kazi yetu. Sikutegemea hata mara moja kama ningeitwa nchi kama hizo kidawa. Nilitaka au nilimwomba Allah niwe dai wa East Africa kwa sababu ya lugha ninayozungumza Kiswahili fasaha, japokuwa Kiarabu nakijua alhamdulillah, lakini sikufikiria kama nitafika sehemu kama zile, kwa sababu kule kuna mashekhe wakubwa, sisi ni wanafunzi watoto kabisa kwao. Alhamdulillah, nimekutana Sheikh Muhammad Al-Arifi, shekhe mkubwa kabisa wa kimataifa katika ulimwengu wa Kiislamu. Na Ijumaa iliyopita alipojua niko pale, akanipigia simu, akaniunganisha na channel ya Iqra katika kipindi chake cha Dha Basmatak, nikazungumza naye. Na Ijumaa akaja kule Dubai, akawa ana khutba au ana muhadhara live katika channel ya Dubai, tukakaa naye, mengi tumezungumza, wasia nyingi ametupa. Muhimu tuombeeni kwa Allah atupe ikhlas, atuepushe na gonjwa la riaa, na aikubali hii kazi yetu, na kila mwenye nia mbaya na hii kazi ya da'wa ambayo sisi tunasogea nayo, da'wa ya kisalafi, da'wa ya kisunna, da'wa ya kiathari, da'wa kwa mujibu wa kitabu na sunna, Allah amzime haraka kabisa yeyote mwenye nia mbaya kabisa na da'wa hii. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma kama jama'tana fi hadha المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين.
يا أمة الإسلام مجدك يكلم، وإذا استكنت ولن يكون سنعدم. لا يستليمك إن ربك حافظ، فالحفظ للقرآن ليس لأنتم. يا أمة الإسلام مجدك يكلم، وإذا استكنت ولن يكون سنعدم. لا يستليمك إن ربك حافظ.